Baada ya kushuhudia watani wakikipiga kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Simba dhidi ya Yanga, dabi ya Kariakoo, mengi yamezungumzwa, kila mtu amekuja na tathmini yake, lakini Mpenja TV bado hatujataka kukaa kimya. Leo nazungumza na mzee wa data, nataka kujazia pale ambapo wewe unahisi pamepungua, tufahamu kiundani mchezo ule ulikuwa vipi, uzuri wa Simba ulikuwa wapi, madhaifu ya Young Africans yalikuwa wapi? Tuna vingi vya kufahamu. Sanjari na hayo, tutakwenda kuzungumza pia wanakwendaje kwenye michuano ya kimataifa hatua ya robo finali, Simba dhidi ya Wydad Casablanca, Young Africans dhidi ya Rivers United. Huu mchezo wa dabi ya Kariakoo ni kipimo tosha cha kwenda kuingia kwenye hatua ya robo finali. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, nazungumza na mzee wa data Ramadhan Mbwaduke. Kwa Instagram unampata kama Ramadhan_Mbwaduke. Nguvu kubwa tunapewa na Silent Ocean, basi na kuwasahau K4S Security. Mwana michezo, salia nami mpaka atakapofika tamati. Mzee wa data, kwema?
Yeah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, sijui wewe bwana.
Heri.
Mimi niko vizuri.
Chungu cha ngapi?
Mimi najua kufunga tu.
Sisi watu
27 hiyo. Sababu leo ni siku ya Lailatul Qadr katika ile mkesha ile.
ndio.
Kwa hiyo baadaye bila shaka tutakuwa pamoja pengine Sheikh Hussein.
Sisi watu wa kufunga tunafunga mpaka Idi, hatuhesabu.
Naam, lakini leo tambua ni ya 27. Yeah.
Sawa. Ramadhan, tumeshuhudia dabi ya Kariakoo.
Ijapokuwa sorry kidogo, tufafanue, watu wengi wasiamini Lailatul Qadr ni 27. Hadithi na mapokezi mengi yanaonyesha wanasema 27, lakini ukiwa safe zaidi unaanzia walau kuanzia 20 mpaka mwisho unakesha, unakuwa na mkesha. Endelea shehe wangu.
Tumeshuhudia dabi ya Kariakoo, Ramadhan. Kwa namna ambavyo dabi imechezwa, kila mtu amefurahia mchezo na kila mtu ameona mbungi kweli kweli. Inabakia kuwa moja ya dabi ambazo tumeshuhudia zenye mvuto wa namna yake. Kwako kwanza, kabla tujaanza kupata tathmini, uliona dabi yenye mvuto na zitabaki kuwa dabi za kihistoria ambazo umewahi kushuhudia Tanzania?
Hakika ilikuwa ni dabi nzuri yenye mvuto kwa anayependa soka, yenye kufurahisha zaidi kwa shabiki wa nyekundu na nyeupe, yenye huzuni kwa kijani na njano, lakini isiyokuwa na masononeko na lawama kwa kijani na njano. Labda nitafafanua. Tumezoea dabi zikishachezwa za namna hii, na hasa matokeo yakiwa mmoja amefungwa, lo, si maneno hayo, ama refa kazingua, sijui nini nini nini.
Utani wake huwa uishi mpaka dabi nyingine inayokuja.
Kuna utani unajua, afu kuna lawama. Utani utaendelea kuwepo, lakini kuna lawama mwamuzi. Kutoka lawama mwamuzi, basi kitoka hapo utasikia kocha kazingua kikosi gani? Akitoka kocha utasikia mchezaji sana kuwa pinpointed, mchezaji mmoja mmoja amezingua mchezaji fulani, sijui nini nini. Lakini kama wapo waliotamka katika maeneo hayo matatu watakuwa wachache sana, kwa sababu kwa kiasi kikubwa mechi ilikuwa nzuri, ufundi zaidi ndio ulitawala na mbinu uliokuja kuleta matokeo yale tuliyoshuhudia. Yeah.
Tulizungumza sana kuhusu ubora wa Simba kwenye eneo lao, namna wanavyocheza. Tulikuwa tunazungumza sana kuhusu Simba wanavyokabia juu. Nafikiri dhidi ya Young Africans ubora huu wa Simba umejidhihirisha.
Kabisa. Na ndio haswa uliokuwa kiini cha ushindi uliopata Simba, kwa sababu mabao yote wameyapata, uchezaji wao katika kipindi cha kwanza chote ni matokeo ya kufanya hiyo kitu tunasema kukabia juu kule. Kwa maana unajua kuna kukabia juu za aina mbili hapa, na tufafanue vizuri. Kuna high line defensive ambayo mnakabia, tunasema kukabia juu pia, kwa maana kwamba mnakuwa mbele kutoka kwenye lango lenu kama kuanzia mita 25 mpaka 30 hivi. Kwa sababu gani? Mkifanya hivi wapinzani wenu washambuliaji watakuwa hawana namna wavuke nyinyi, si wanakuwa offside. Kwa hiyo mnakuwa pale mbele. Maana yake mnaufanya uwanja uwe mdogo, lakini unakuwa mdogo kwenye eneo la wapinzani wenu. Si umeshanielewa? Mkifanya hivi sasa, hii ya high line defensive ambayo mko juu inaambatana na high pressing ambayo mnaenda kupora mipira kule kule kwa wapinzani, nayo inaitwa high pressing. Sasa kuna watu kuna kuchanganyana hapana. High line defensive alafu na high pressing. Mara nyingi huwa vinaenda pamoja, lakini sio lazima ukifanya high pressing basi uwe na high line defensive. Hapa sijui nimeeleweka? Yes, mnaweza mkakaba kikawaida kabisa mkawa walinzi wenu wako nyuma wala sio juu, si ndio? Kuelekea katikati mwa uwanja, lakini bado watu wenu wa mbele wakafanya hiyo kitu tunaita high pressing. Isipokuwa ukifanya high pressing kinachotokea ni kwamba kunakuwa na gap kubwa kati ya walinzi wenu na viungo, si ndio? Kwa sababu nyinyi mkishaenda mbele kule, maana viungo wenu nao watalazimika kusogea kidogo. Sasa kuna kuwa na gap kubwa kati yenu na walinzi wenu ambayo inaweza kuwaletea madhara. Sasa ndio maana mara nyingi mkishafanya high pressing, Manake pia mnakuwa na high defensive line. Yaani mkishakabia kule kwenye lango lao, mara nyingi na mabeki wenu nao inabidi katika kuzuia mstari wao unakopo kwa juu kidogo, ili kuondoa hii nafasi iliyopo inayojitengeneza pindi washambuliaji wanapokuwa wengi kwa mbele. Yes, lakini sio lazima mkifanya mkikabia hii neno kwenye Kiswahili sasa inakuwa kukabia juu. Kukabia juu unazungumza ni kwamba mstari wenu wa ulinzi unakuwa mbele zaidi kutoka, kunakuwa na umbali mrefu kati ya lango lenu na mtu wa mwisho wa ulinzi.
Kifupi kwamba tuseme mnacheza eneo la mpinzani,
Eneo la amvuki, mnakuwa nyuma ya mstari, lakini kwa kiasi kikubwa mnakuwa katika eneo la mpinzani.
robo tatu ya timu.
Yes, mnawalazimisha. Na kwa sababu gani? Maana hapa swali dogo lakini na maelezo mengi, ni kwamba mkishakuwa pale mbele sasa, alafu mmefanya kwa pamoja na hiyo tunaita high pressing. Maana yake ni nini? Mwafanye walinzi wao wasije wakapiga mipira mirefu huku kwenu ambako hamko vya kutosha. Kwa ndio maana mkikabia juu, kwa maana ya walinzi wenu wawe karibu na mstari wa kati, mtalazimika muwapress, muwape shinikizo kule kule, kwa sababu msipofanya hivyo, wakiwa na uhuru wa kutulia na mpira watakuwa wanapiga hizi tunasema hizi cross field passes. Kuna mipira ile ya kutambuka uwanja kutoka pande moja hadi nyingine, ambayo atatoka mtu atachomoka, mtaenda kufungwa kule, kwa sababu hakuna watu wengi kule kwenu, si mko juu. Kwa hiyo mara nyingi kukabia juu kunaambatana na kutoa shinikizo la juu kwenye lango la wapinzani, lakini sio lazima kwamba ukishasikia high pressing basi mmefanya hiyo kwa Kiingereza wanasema high defensive, high defensing, kwa sababu mnaweza msiwe high lakini mkafanya high pressing. Vingereza hivi ndio vinavuruga vuruga, lakini mwisho wa siku kukabia juu ukizungumza kwa ujumla ni kwamba mabeki wenu mstari wa mwisho wa ulinzi uwe mbele, lakini kukabia juu vile vile kwenye Kiswahili inamaanisha washambuliaji wenu waende kule kwenye lango la wapinzani wapambanie mipira kule kule. Yeah.
Nimekuelewa uzuri sana. Tuguse mchezo kimbinu. Simba walikuwa bora wapi dakika 90, na kwa namna ambavyo mwalimu Robertinho alivyokitengeneza kikosi chake, mpango kazi wao ulikuwa mzuri kiasi gani? Tusisahau pia kuwatazama Young Africans ambao wao wamepoteza mchezo, madhaifu yao yalikuwa wapi kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Kabla sijaenda kiufundi, kitu cha kwanza, Simba walionekana wanaitaka sana mechi kwa vitendo uwanjani.
Kuanzia nje ya uwanja
Mimi nazungumzia uwanjani tu, nje ya uwanja huko wengine wataendelea.
hatupaone.
Ndani ya uwanja nikisema wanaitaka sana kwa sababu walikuwa wanakimbia sana, na hasa kipindi cha kwanza wanakimbia sana. Kuna mipira nusu kwa nusu, mara nyingi neno linatumika ni 50 kwa 50, mipira 50 kwa 50. Simba ndo walikuwa wanaiwahi zaidi. Hilo nalo ukishafanya hivyo pia inakuwa ni kete kwako muhimu kuelekea ushindi pindi mambo mengine ukiyafanya kwa usahihi. Ufundi sasa. Ufundi ni kwamba Simba walisoma vya kutosha Yanga. Yanga ikiwa huu msimu wa tatu chini ya kocha Nasreddine Nabi inacheza zaidi kitimu. Uchezaji wake wa kitimu una mfumo ambao mara nyingi anautumia mara zote tuseme, au mara nyingi kwa sababu zipo mara chache anatumia tofauti. Anawapanga walinzi wanne, alafu kunakuwa na viungo wawili wanakuwa mbele ya walinzi wanne, alafu kunakuwa na viungo washambuliaji watatu, alafu kunakuwa na mshambuliaji mmoja pale mbele. Yaani 4 2 3 1. Sasa huu mfumo ukishaucheza tu, japokuwa wakati mwingine unanyumbulika kadiri mwenendo wa mechi unavyokuwa, mnaweza mkacheza 4 3 3, si ndio eh? Kadiri mfumo ukishauona tu papo, unajua hii timu inaenda kumiliki mpira. Yes. Na kumiliki kwake kuna kanuni, ina njia zake ambazo kwa makocha zinajulikana. Unajua soka ni mchezo wa wazi. Ukishaona tu kikosi hivi, benchi la ufundi la timu unaocheza nayo inajua nyinyi mnachezaje. Lakini wakati mwingine hata kabla hujatoa kikosi wanajua nyinyi mechi very crucial, mechi muhimu huwa mnachezaje. Yanga mfumo wao katika misimu yote hii kuelekea msimu wa tatu chini ya Nabi, ambao wamepatia mafanikio sana ikiwamo kuchukua ubingwa bila kupoteza mechi msimu uliopita, wakishinda mechi 22, sare 8, wamefunga mabao 49, wameruhusu mabao 8 tu, si ndio? Lakini pia leo hii wapo kwenye hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, si ndio? Wakiwa wameongoza kundi, na sio tu wameongoza na pointi 13 na tofauti ya mabao 5, lakini ndio timu yenye matokeo bora kuliko timu zote 16 katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Siri yao ni mfumo huu wa 4 2 3 1. Yanga wanamiliki mpira, uwafunge, watoe sare, washinde, wao wanakuwa ndio dominant. Mara chache sana Yanga wanapoteza umiliki, ikiwamo mechi nadhani zinahesabika mechi dhidi ya Kagera Sugar ya kwanza ile waliotoka Tunisia kucheza na Club Africain, wakaenda kucheza Mwanza, walishinda 1-0.
Dhidi ya Mecky Maxime ilikuwa shughuli kidogo. Umiliki Kagera Sugar kama ilikuwa zaidi. Halafu mechi ya kwanza dhidi ya Simba umiliki kidogo kama Simba ulikuwa juu. Nakumbuka kama 53-47 hivi au 52-48. Halafu mechi ya kwanza iliyoisha 2-2 dhidi ya Azam, kipindi cha kwanza Azam alimiliki mpira zaidi kuliko Yanga. Mwisho wa siku ilikuwa overall ilikuwa kama nusu nusu, 50-50. Mechi zilizobaki iwe kimataifa, iwe ya nyumbani, iwe ugenini, Yanga wanamiliki mpira zaidi, miliki mpira zaidi. Mechi ya utangulizi katika kombe la shirikisho hatua ya makundi dhidi ya US Monastir ugenini, uwanja wa Rades, wamefungwa 2-0. Umiliki Yanga wamiliki asilimia 59, si ndio? Kwa hiyo wamekuwa wakifanya hivi. Sasa kocha Robertinho amewastadi, anawaona Yanga wazuri mno kwenye kumiliki mpira. Ukiingia kwenye formula yao umekwisha, kwa sababu atakupa shida. Wao wanamiliki sana mpira.
Kwenye mfumo
Yes, kwenye mfumo. Sasa tunafanyaje? Soka la kisasa mbinu huwa zinachezwa kabla ya watu kuingia uwanjani. Mwalimu Robertinho ndio kisa cha Simba kumleta bila shaka. Mara nyingi tumezungumza na watazamaji wako kupitia hii forum ya Mpenja TV. Robertinho miongoni mwa vitu amekuja navyo ni pamoja direct football, mpira wa moja kwa moja. Lakini sasa ana cha ziada alichokifanya ni kwamba, na ameanza kukifanya zaidi katika mechi za hivi karibuni kwenye ligi ya mabingwa, lakini na kwenye ligi baadhi ya mechi. Ila sasa hivi kimezidi kuchanganya. Anakabia juu. Juu hii tunaosema sio kwamba walinzi kina Onyango kina Inonga waende ile tafsiri ya kwanza aliyosema. Sio mara zote wanafanya hivyo, isipokuwa wachezaji wa mbele ndio wenye kazi ya, yani ulinzi wa Simba unaanzia kule kwa mpinzani
unaanzia kwa mshambuliaji wao.
kabisa, washambuliaji wao, yani mshambuliaji na viungo washambuliaji. Jukumu lao namba moja ni kuhakikisha mpinzani hafurukuti kule na mpira kule kule, ndo anamshinikiza kule. Makosa yafanyike kule, kazi chafu, neno kazi chafu nalijua, watazamaji wako wanajua. Faulo ili upate mpira unafanyika kule, tackling, vurugu zote zifanyike kwa mpinzani, sio kwenye Simba. Umeshaelewa? Sasa hili ndo ambalo limekuwa linampa mafanikio sana hivi karibuni mwalimu Robertinho. Kucheza dhidi ya Yanga, manake amewastadi Yanga, amejua Yanga si wazuri wa kumiliki. Sasa dawa yao nini? Na Yanga wakimiliki wanaanzia wapi unajua? Siri yao. Watazamaji wako wengine wanaweza wasijue. Kwa kipa Djigui Diarra, yeye ndo kila kitu. Yaani ile ramani ile ya Yanga kumiliki mpira inaanzia kwa Djigui Diarra. Kwa sababu yeye ni aina ya kipa ambaye tunaita sweeper, sio shot stopper. Yaani ni kipa mchezaji kwa lugha nyingine. Hata ukitaka kujua vizuri, CAF amewekeza zaidi katika eneo hili la takwimu. Kila mchezaji hapa mimi ukitaka nitakwambia hapa anacheza sana maeneo haya kwa sababu nalingia nini? CAF wana details zote hizi nazitoa nyingi za kwenye michuano ya kimataifa ya CAF, nazitoa CAF. Djigui Diarra pale golini pale kwa kawaida kwenye mbele ya lango huwa kuna ile kama mchoro hivi, kama frame hivi ya goli kama unakumbuka vizuri. Alafu katikati yake kuna kaka kamzunguko. Wakati wa kupanga kikosi kwenye karatasi kipa huwa anasimama pale. Si ndio? Djigui Diarra kwa mujibu wa CAF average position, yani nafasi ya wastani ambayo huwa anasimama ni karibu nusu mita au mita moja kutoka eneo lile. Yani anakuwa mbele.
Mbele anasogea.
Yes. Kwa wastani, sio mara zote. Maana unasema mbona tunaonaga anasimama nyuma? Namaanisha wastani. Hii kwa mujibu wa CAF. Na mchoro unaonyesha Djigui Diarra anakuwa mbele ya kile kisanduku kile ambako makipa katika michoro anaonyesha anasimama. Yeye anakwenda karibu mita moja kutoka pale. Kwa hiyo yeye ni kama Djigui Diarra, kama Mwamnyeto, kama Juma Shabani, kama Lomalisa, kama Kibwana Shomari, whoever, yani mchezaji yote anayepangwa kwa safu ya ulinzi ile ya wachezaji wanne, yeye anakuwa miongoni mwa wachezaji, kwa hiyo anakuwa watano. Pasi anazianzisha yeye. Ndio maana katika kombe la shirikisho akiwa amecheza mechi tano, si ndio? Sababu ile ya sita dhidi ya TP Mazembe kule Lubumbashi alicheza Metacha. Alikuwa ameshapiga pasi 127 na kumfanya awe ndo kinara wa pasi katika makipa wote kombe la shirikisho mpaka kufikia mechi ya tano. Pasi 127. Mwingine anaweza kusema si anapasiana mabeki wake nazo anazihesabu zina maana gani? Hapana. Asilimia 36 ya pasi hizo ni kwa wapinzani ambazo sasa na pasi 46 amezipiga Djigui Diarra kule kwa wapinzani. Sasa na alikuwa akifuatiwa na kipa wa DC Motema Pembe anaitwa Herve Lomboto. Yeye alikuwa amepiga pasi 114, alafu anafuatia dhufu tu wa Diabo Noahs pasi 106. Yani pasi master kwa makipa wote kombe la shirikisho. Djigui Diarra ndo alikuwa namba moja mpaka mechi ya tano. Sawa eh? Sasa Djigui Diarra hizi pasi zake anapasiana nani? Kwa sababu ya mfumo wa 4 2 3 1, kanuni inataka anampasia Mwamnyeto au Dickson Job. Akishampasia ni mtego wapinzani sasa, washambuliaji wao na hasa mshambuliaji wa kati aje, anatakiwa aje ufate mpira afanye pressing. Akija mmoja wanakuwa wamepoteza nguvu bure kwa sababu washatengeneza vipembe vitatu. Kuna Djigui Diarra, Ana Mwamnyeto, ana Diki Jobu, watu watatu.
Wanakuwa watu watatu.
Kwa hiyo huyu anayekuja anapigwa safabwegi, wanaita rondo. Kwa Kiswahili tunasema safabwegi. Hata upate mpira anapoteza muda tu. Sitabidi aongezeke mwingine. Akiongezeka mwingine wanakuwa wawili, bado wao wako wengi zaidi.
Wamezidiwa namba.
Wako watatu, lakini wakati huo Juma Shabani yupo, Lomalisa yupo. Kuna options za kupasia. Lakini wakati huo huo anakuwa Bangala au Aucho amedrop kuja kuongeza pembe tatu nyingine. Kwa hiyo Yanga wana shine sana eneo hilo. Ndio maana kwa pasi Djigui Diarra nikwambia pasi 127. Juma Shabani pasi 148. Mwamnyeto kufikia mechi ya tano. Nimechukua hizi takwimu na kutajia mpaka mechi ya tano. Mwamnyeto pasi 117. Dickson Job pasi 160. Lomalisa Mutambala yeye mpaka na mechi ya TP Mazembe amepiga pasi 188. Sawa. Bangala pasi 287. Aucho pasi 148. Hata Sure Boy pasi 117 kwa dakika chache zilizocheza. Kwa hiyo ina maana hao wote hao ndio wapiga pasi wa Yanga. Wanaanzia kipa. Ukiwataja wapiga pasi wa Yanga mpaka mechi ya tano, Djigui Diarra ni watano kwa pasi. Yaani namba moja Bangala hizo pasi 287, lakini kwa mechi ya tano alikuwa na pasi 242. Wa pili Lomalisa Mutambala alikuwa na pasi 164, baada ya kucheza mwisho akawa 188. Wa tatu Dickson Job pasi 160, wa nne Juma Shabani na Aucho pasi 148 148, wa tano Djigui Diarra pasi 127, alafu ndo anafuata wachezaji wengine. Anakuja kama Mwamnyeto pasi 117, Sure Boy pasi 117, Mayele pasi 48, Aziz Ki pasi 77. Umeshaona hapa? Kwa hiyo balaa linaanzia kwa Djigui Diarra. Sasa ukipata timu ambayo ina tactician kama wa Robertinho, analijua hili. Yanga ili wakamate sasa, unafanyaje? Unaenda kule kule wanakuanzisha matatizo yao kwa wapinzani. Kwa Djigui Diarra, kwa Mwamnyeto, kwa Dickson Job, kwa Lomalisa, kwa Juma Shabani. Lakini pia kwa Bangala ambaye huwa ana drop auchukue au kwa Aucho. Sawa? Kwa hiyo ndicho alichofanya Simba. Wamefanya kule muda wote na kuhakikisha dakika 15 za mwanzo anapata kitu, kwa sababu staili hilo walotumia Simba, walitumia US Monastir wakapata mabao mawili katika dakika 15 mechi ya kwanza. Sawa. Kwa hiyo nao walifanya hivyo wakawini katika eneo hili. Yanga wakawa wanakosa sasa nafasi ya kuanzisha mipira kwa njia kama walivyozoea ili ifike mbele. Ikawa hata pale ambapo wanafanikiwa kuipeleka hawawi katika ile, yani mpira unayemkuta mtu wa mbele kama Mayele hawi katika comfortable position, yani katika nafasi huru, akiwa maridhawa ametulia afanye kile ambacho anapaswa kufanya, kwa sababu mipira inaenda kwa mikiki mikiki, haiendi kwenye njia zile. Njia zile Simba ameenda kuziziba, hasa kuna mtu anaitwa Kibu Denis. Watu wanaweza wakawa wamzungumzi, na wakimzungumza wanazungumzia goli alofunga. Hapana, kuna kazi kubwa sana alikuwa anaifanya Kibu Denis ya kwenda kuplug holes hizi nini, kuziba hizi mianya ya Yanga kupitisha pasi kama sakiti. Lakini Chama, Ntibazonkiza, Baleke, Muzamiru, na ushahidi ni kwamba hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika Simba sasa hivi kwa staili yao hiyo, hawa ndo wanaongoza kucheza faulo na wanazicheza kwenye eneo la wapinzani, na ndio maana hazina madhara langoni kwao. Mfano, Chama ndo kinara wa kucheza faulo sasa hivi, yeye na Ntibazonkiza wamecheza faulo 12 katika zile mechi 6 za ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sababu gani? Vurugu anatakiwa afanye juu, Chama huko.
Anzie huko.
Kwa hiyo wao ndo vinara kwa kucheza faulo, faulo ambazo hazina madhara. Mabeki wa Simba sio kazi yao kucheza faulo, kazi yao kutengeneza mashambulizi kwenda mbele. Sijui unanielewa? Ndio maana nikupe hizi takwimu ambazo mwingine anaweza asizielewe sana. Uzuri wake CAF anaweka kila kitu. Hizi mimi nazitoa CAF. Maana mwingine atakushangaa. Chama kinara kwa faulo, yeye na Ntibazonkiza wamecheza faulo 12, 12 kila mmoja. Kutoka Chama pale wanakuja nyuma kidogo. Muzamiru Yasini faulo 11, Kanuti faulo 11. Anayefuata unajua nani? Kibu Denis. Kibu D faulo 9. Ukitoka hapo ndo kwa mbali unaanza kuwakuta mabeki nao wanacheza faulo. Faulo za mabeki sasa ni zile za kulinda lango asije wakaruhusu bao. Faulo za wao nilowataja nyingi za kupora mipira, kuwadhuru wapinzani kule kule kwao. Lakini pia kuwafanya wasije huku wakiwa huru walete mabalaa kwenye lango lao kwa Manula au kwa Salim. Anayefuatia baada ya Kibu D faulo 9 ni Onyango. Faulo ngapi unajua? 5. Kwa hiyo kuna tofauti ya faulo 4. Beki huyo na mtu wa mbele. Kutoka Onyango faulo 5, anayefuatia Inonga Baka faulo 4 na Shabalala faulo 4. Kapombe ni faulo 2 au 3, hapa sikumbuki vizuri. Hazifiki 3, ni 2 hivi, 2. Umeshaona?
Sawa.
Kwa hiyo hicho Kimewasaidia sana Simba, ukiongeza na ile kukimbia kwao sana, ukiongeza na makosa ya kiufundi waliyofanya Yanga katika kucheza mpira wa kutenga, kwa sababu ile kona haikuwa kona, mwamuzi naye alifanya makosa. Kumbuka hatuna VAR, lakini mimi marejeo ya video nilikuwa miongoni mwa wanaochambua ile mechi, marejeo haikuwa kona, lakini huwezi kulaumu sana kwa sababu mimi nimenufaika, nasema hivi kwa sababu nimeangalia.
Umenufaika na picha za marejeo.
Yes, waamuzi unajua wanatakiwa watoe maamuzi ya ndani ya sekunde 6 ikishaeleweka, sio
Ndio maana wenzetu wanatumia VAR.
VAR. Lakini sasa tufanye sasa, mwamuzi ndo ashakosea hiyo kona, sio kona lakini ndo kona. Sasa mabeki mnafanyaje? Kwa hiyo mtaacha kuzuia kwa sababu hamjipangi vizuri, kwa sababu kona sio kona. Dakika tu ya pili ile, sio? Kwa hiyo ilivyopigwa sasa wakafanya makosa ambayo hivi karibuni waliyapoteza Yanga, waliyashughulikia. Hivi karibuni Yanga wamekuwa wazuri kucheza mipira ya kutenga, lakini likatokea ile kwa sababu inawezekana vipi Inonga, kwa sababu unajua inapopigwa kona, kuna kona inapigwa kutokea upande wa mpigaji, yani inapigwa lakini inaishia upande huu wa mpigaji huku, yani kwenye lango lile, kama alikuwa upande wa mashariki, si ndio? Kona ikipigwa inakuwa kule kule, sio fupi. Nazungumzia kona inapigwa lakini na mtu wa mbele, yani katika wachezaji walivyojipanga, si anakuwa mbele sasa kwa mwelekea mpigaji. Alafu kuna kona fupi ya pili hiyo, alafu kuna kona inapigwa kuelekea upande mwingine wa lango, zile nguzo zile. Ya kwanza ni nguzo hii nilotoka kusema, ya pili ni nguzo yani nyuma sasa kutoka nguzo ya upande kwa mpigaji kwa nguzo nyingine. Hiyo ya ngapi? Ya tatu. Alafu kuna kona inapigwa kwenye penalty box igombaniwe, ya nne. Halafu na hayo sasa ndo maeneo pia ya kuangalia katika ulinzi. Tunaposema zonal marking na man marking, wakati mnacheza mipira kutenga mnafanya yote, yani mnazuia mtu na mtu, tena unamgusa umhisi, akichomoka unajua huyu kachomoka, akiruka unajua anaruka. Lakini vile vile kuna man marking, hiyo man marking, alafu kuna zonal marking, yani ya kuangalia nafasi kwamba haya maeneo muangalie. Halafu kuna kuangalia tena kwenye posts, kuna mtu na mtu, japo hii sio mara zote huwa wanafanya makocha, lakini kuna nyingine sasa ni kwamba kuna mtu anakuwa, yani mpinzani anakuwa nyuma ya mstari wa kwenye 18 pale, ikipigwa anachomoka mbio kuja kuingia anavamia, mbaya kweli kweli. Kwa hiyo mnapofanya zone marking, huyo mtu huyo haachi bure. Huyu mtu kwa Simba alikuwa Inonga, katokea kwa nyuma, imepigwa, kachomoka kule ana mtu akaja akapiga heda kali.
Free.
Tena wakati anaruka, wakati amefika anaruka, yupo na Lomalisa Mutambala. Lomalisa hakufanya kazi yake kwa usahihi. Inatokea katika mechi.
Ile kona kwa namna ambavyo nakumbuka vizuri ilikuwa kama kona fupi kwa Shomari Kapombe, Shomari aka cross.
Yeah, ilipigwa fupi. Yes. Yes, ni aina ya kona nilizozitaja. Imepigwa ikapigwa. Kwa hiyo waliteleza pale. Yote ni kwa sababu pengine labda vichwani wanaanza kulalamikia refa kichwani kifikra kwamba hii sio kona, naruhusu kona wakati sio kona bwana. Sasa ukifanya hivyo in a fraction of second mwenzako anakuja anakudhuru, akaruhusu hilo bao. Bao lile nao likachangia pia kwa vuruga vuruga. Ukichanganya na ile high pressing inayofanyika. Kiufupi, kwa aliangalia mechi mpaka half time, kama Baleke angekuwa ameamka vizuri katika hii conversion yake hivi karibuni, alitakiwa apate walau bao moja na yeye. Kwa hiyo isingekuwa mabao mawili sasa, yangekuwa matatu plus, kwa sababu kapiga imegonga nguzo, kapigiwa pasi nzuri sana na Chama kapiga nje, alafu kuna moja peke yake kahangaika hangaika, ilikuwa iwe bao. Umeshaona eh? Kwa hiyo hapa ndo naweza kusema Simba walipatia hapa. Yanga hii sasa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Mwalimu Nabi ni mzuri sana wa kusoma mchezo. Game reading ni mzuri sana na anakuja na mabadiliko. Kipindi cha pili akafanya vile anavyofanya. Kukabiliana na Simba iliyocheza kipindi cha kwanza, inayokabia juu, wanakuja kwa kasi, si ndio? Kwa hiyo akaingiza mtu kama Bernard Morrison. Morrison kwa sababu ni dribbler mzuri, ana uwezo kuwaacha watu wawili watatu au mmoja wawili, kuwarahisishia watu wa mbele, kwa sababu Mayele alikuwa anapata mipira migumu mno, matokeo tena mingi zaidi ya mita 30. Kwa hata mashuti alikuwa mfano, unaona mwisho wa mechi Yanga anaonekana amepiga mashuti mengi, matano, Simba manne. Yanga apiga mashuti off target 7, Simba matano sijui. Simba 6. Yale ya Yanga mengi matatu kama sikosei, amepiga Mayele akiwa zaidi ya mita 30, ambazo tunasema speculative shots. Anapiga hana uhakika, inakuwa ni 50-50 na nyingi mwisho wake zikamkuta Salim katika eneo zuri. Kwa hiyo ni kwa nini? Sio kwamba alipenda. Yanga walikuwa katika mchanganyiko sasa ninayosema ya high pressing wanaofanya Simba. Yanga wanakosa nafasi ile ya kupitisha mipira kwa usahihi mfikie Mayele katika hali nzuri ya pigi kulenga lango kwa usahihi. Ilikuwa inafika kwa tabu, si ndio? Kwa hiyo mwalimu akamuingiza Morrison, nao ni njia nzuri ukikutana na timu namna hii, lakini akamuingiza Kisinda kama fresh legs, yani miguu mipya yenye nguvu zaidi kwa sababu hakuwepo kipindi cha kwanza, katoka Morocco. Akamuingiza Mudathir akiwa ametoka Shwaboy, Shwaboy au Bangala. Wote walitoka kwa sababu Bangala, Shwaboy alibadilisha. Kilichotokea ni kwamba Nabi alikuja na solution sahihi ya watu wake akiamini waenda kukabiliana na Simba ile ya kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kuanzia dakika 46, tuseme 45 plus 46 kipindi cha pili, Simba imekuwa tofauti kabisa. Robertinho kabadilisha Simba ile ya wako juu, sijui anakabia juu nini, vurugu juu, wamehama wakawa wanafanya low block. Yaani kwa kiasi kikubwa walikuwa wako wengi kwenye lango lao kuzuia zie team, alafu wanapiga counter.
Mabadiliko ya Nabi alikutana na mabadiliko ya Robert.
Yes, mabadiliko ya Nabi alikutana na mabadiliko ya Robertinho. Robertinho alichungulia, pengine naye anamjua Nabi, wanajuana hao makocha wanafuatana. Yaani ujue soka la kisasa ni mbinu tu. Swala lile la kuangalia sijui mchezaji mmoja kufanyaje, nayo ni sehemu, lakini kwanza ni mbinu za timu. Kwa hiyo Robertinho aliona, je, mechi ya ile ya dabi, Robertinho piga ua, Simba lazima ishinde. Kwa sababu matokeo yote yale yalikuwa ni kuisafishia njia ya mapema Yanga kuchukua ubingwa. Si ndio? Sare manake gap ingeendelea kubaki pointi 8, mechi zimebaki 4. Wakifungwa gap ingekuwa pointi 11, zimebaki mechi 4. Mechi 4 thamani yake ni pointi 12. Hapo utamkamata Yanga. Unaona? Kwa hiyo wao ilikuwa lazima washinde. Sawa. Kwa hiyo anaona mpaka half time tuna mabao mawili. Sasa wakapaki basi, wanasubiri counter. Na alisha study na walisema, nilimsikia Juma Mgunda, walistudy Yanga nzuri mno ikiwa na mpira. Yanga wakiwa hawana mpira kuna shida. Wao wamezoea, wao ndo mabosi wa mechi, wao ndo wanatawala mpira. Sasa ukishaporwa wakiwa hawana wao, wana struggle kwa mujibu wa tathmini yao. Kwa hiyo wao ndo walifanya kazi hii kwamba Yanga wahakikishe wasiwe na huo mpira, hata wakiwa nao wasiwe na utulivu wa kufanya mambo yao yale ambayo ni hatari kwa wapinzani, kwa sababu Yanga ina wachezaji bora sana. Kwa hiyo waliwabania kule kuanzia katika kipindi cha kwanza, walifanya kazi hiyo ya kuhakikisha wale waasisi wa pasi za Yanga hawapati hiyo fursa ya kupiga mipira hatarishi. Lakini kipindi cha pili wakapaki basi kuwasubiri. Kwa hiyo matokeo yake katika maingizo kipindi cha pili, kama uliangalia vizuri, ambaye alionekana ana impact pale kati ni Mudathir. Hao wengine walikutana sasa na msitu wa mabeki wa Simba. Kwa hiyo mwisho wake possession Yanga wakazimiliki zaidi, ambazo kwa Simba sio ajabu, kwa sababu kwa aina ya mpira waliochagua kuanzia kipindi cha pili Yanga ndo wamiliki mpira. Lakini position sasa, nafasi zile waliendelea kuzimiliki wao zile muhimu. Kwa hiyo Yanga matokeo yake kipindi cha pili, kwa sababu alimiliki sana, huwezi ukaona miliki dakika zote basi hata mfiki. Ndio maana wakafika fika. Kuna mpira ambao tunampongeza Salim Ali alifanya kwa usahihi kuhakikisha kwamba ana deny, anamnyima fursa ya kufunga Bernard Morrison. Lakini pia mashuti mengine, kuna nafasi nyingine pia Mayele walikwenda vizuri Yanga, bahati mbaya kwake alipounganisha ukatoka nje umepaa, lakini angeweza kufunga. Bahati mbaya kwa Yanga, bahati nzuri kwa Simba. Yaani nafasi za Yanga ukizihesabu sijui kama 4 zinafika. Yaani hii ilipaswa kwa goli. Lakini Simba Baleke nafasi 3, sawa. Lakini kuna Kibudi, kuna mpira nafasi moja, alafu kuna ambazo kama wangekuwa wazuri katika kucheza mitego ya offside, Simba wangefunga bao lingine tena.
Moja ya wazi.
Kibudi lile alofunga ambalo lilikuwa offside angeweza kufunga kama angejua jinsi ya kukimbia. Baleke amekamata offside muhimu ambazo, yani mpira muhimu ule kakuta offside. Mwisho wake unaweza kulaumu mwamuzi msaidizi. Hapana, ni wao wenyewe wana kitu cha kujifunza. Unataka niwaambie
Kwa ufupi.
kwa ufupi? Ni kwamba wamwige Hurricane sio mbaya, wapo wachezaji wengi. Ni kwamba ikipigwa mpira, mshambuliaji movement ya kwanza hutaki kwenda mbele, yani hutaki kwenda wima, unatakiwa kwenda pembeni, una dash kwa kulia au kushoto in a fraction of second, kwa sehemu tu ya sekunde. Yani ukikimbia kushoto au kulia, beki wako atakuwa tayari ashachomoka kurudi nyuma kwenda, kwa sababu yeye haoni kama wewe utakimbia kushoto au kulia. Mpira si unaenda mbele. Sawa. Sasa akishaenda wewe tayari ashavunja offside, wewe ndo unaenda mbele. Hicho kitendo sio tu sekunde, ni sehemu ya sekunde. Si ushanielewa? Cha kasi nani kipigwa pap.
Nafikiri inahitaji wepesi mkubwa sana wa akili na mwili.
Na hiyo ndo kazi ya nani sasa, ya striker. Yaani lazima uwe na hizo football movement, ni pamoja na hiyo. Tunapozungumza sifa ya mshambuliaji ni pamoja na mikimbio, mitembeo ya kimpira. Sasa mikimbio ya kimpira ni pamoja na, sio inakuja pa. Sasa alichokuwa anafanya Kibudi, anafanya Baleke, ikiwa mekilaki. Najua mwalimu Robertinho na benchi lake la ufundi watafanyia kazi kwa sababu itawasaidia sana. Watakuja kunikumbuka na wakumbusha. Ikija washambuliaji wawaambie sio mipira yote ikija tu umekimbia mbele, kwa sababu unakuwa rahisi kunasa kwenye mtego wa offside. Sawa. Kwa hiyo matokeo yake ukija mpira unakuja pap, ni kwamba kimbia kushoto ama kulia, ni muda mfupi sana huo, nimesema hata sekunde haifiki. Ukifanya hivyo beki hawezi akawa anasimama eti anaamini wewe umekimbia kushoto au kulia, itabidi arudi nyuma.
Umeshanielewa? Akirudi maana yake offside haipo. Ni chini, sio sekunde, haifiki sekunde hiyo mikimbio. Kwa hiyo unachomoka unaenda una score goal. Harry Kane anafunga mabao mengi sana, ndio maana sasa hivi ana mabao 23 katika ligi kuu ya England. Misimu yote amekuwa miongoni mwa wafungaji, anatumia sana. Nimemtaja yeye, lakini top top strikers Lewandowski na wengineo, Cristiano Ronaldo, Messi, Neymar, wote wanajua hizi. Basi washambuliaji wetu nao wajue hili. Wangelijua hili.
Rama, tumalize kwa haraka haraka. Umetizama mchezo mzima, ulikuwa kwenye sehemu ya uchambuzi kupitia matangazo ya Azam TV. Nataka unitajie kwako nyota wa mchezo ule ni nani na ni kwa nini, kiufupi sana.
Sasa nyota mimi hapo, nyota wa mechi nzima Robertinho kocha. Kwa sababu Simba maamuzi yao unaiona mechi imepatikana matokeo. Kwa mimi napata ugumu kumpointi mchezaji mmoja kwamba huyu ndo kaleta matokeo.
Ni Robertinho.
Ni timu. Ndio maana hata Yanga wasikize hata watazamaji, kama kuna sema mchezaji fulani kazingua bwana, yani singekuwa hivi, au kocha kazingua au refa. Tumekuwa sana kisoka na hasa kwa mechi ya jana. Lakini pia kwa Simba wa kumuokota kwamba huyu alikuwa, mimi naona wote walicheza vizuri sana kwa majukumu yao, na kubwa zaidi ni kile alichotumia mwalimu Robertinho na benchi lake la ufundi. Si unaona amebadilisha Simba. Simba iliyocheza kipindi cha kwanza, Simba ya kipindi cha pili nyingine kabisa, japo wachezaji wale wale. Kwa sababu ana mabao mawili, kaamua paki basi, kashikilia bomba, kapata ushindi alostahili. Tena bado kidogo apate ya counter mingine katika kipindi cha pili. Kwa hiyo kwangu mimi man of the match nampa Robertinho. Yeah.
Rama, nikushukuru sana kwa watu wako, hakika nimepata kile ambacho nilikuwa nataka kukipata kwa ukubwa.
Asante sana, lakini wakumbushe watazamaji wako. Napatikana kwenye Ramadhani_Mbwaduke, kwa sababu najua wanakusumbua sumbua. Muhimu Ramadhani_Mbwaduke Instagram. Facebook sina account ambayo iko active, ukiona hiyo inajadili mambo ya football football.
Sio wewe.
Hiyo famba hiyo. Japo itaitwa maana kuna moja famba inaitwa Ramadhani, haina i mwisho. Mbwaduke ina picha zangu nini? Hiyo sio. No.
Twitter.
Twitter sina.
Instagram.
Nina Instagram tu Ramadhani_Mbwaduke. Nyingine zozote ukiona zinahusisha jina langu, hizo ni fake. Tafadhali mpate kufahamu hilo.
Umesikia tathmini yenye weledi na ubora wa viwango vya kimataifa juu ya kile kilichotokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Simba kimwalika Young Africans dabi ya Kariakoo, Mnyama akimchabanga Mwananchi goli 2-0 akichukua ushindi na alama tatu zote, mchezo ambao ulikuwa ni wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Pasi na shaka umefurahi na kujifunza kile ambacho Mbwaduke ametuchagizia. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego Kipasa mikono salama, Albert Mringo anakupa picha angavu yenye ubora wa kimataifa.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.